Kuhusu maamuzi, kwa wale mnaosikia kutoka mbali na karibu, karibuni katika jina la Yesu. Wale wanafuatilia kupitia mtandao wa YouTube na Facebook, pia karibuni kwa jina la Yesu. Leo naenda kufundisha kwa ufupi njia bora ya kufanya maamuzi, the best way to make decisions, njia bora ya kufanya maamuzi. Na nataka niwaambie mnaonisikiliza, kanisa la Mungu, unisikilize vizuri sana. Kanisa la Mungu ni mahali ambapo watu wanakuja ili wapate msaada wa kiroho. Msaada wa nini? Wa kiroho. Maana maisha ya mwanadamu ni kiroho, na mwanadamu anahitaji msaada wa kiroho kutoka kwa Mungu wakati wote. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni mahali ambapo watu wanakuja, wanadamu, ili wapokee msaada wa kiroho, to get spiritual help. Sawa? Ni mahali ambapo tunakuja kwa sababu ya msaada wa kiroho. Unajua, nilimsikia mtu mmoja, watu wa Mawe Tatu ni watu wa ajabu sana. Namsikia mtu mmoja anazungumza, ilikuwa ni barabarani hapo, akawaona vijana fulani, mmoja alikuwa ana nywele, kijana mmoja ana nywele amekata imebaki hapa katikati, sijui mnaelewa nini ile imebaki hapa katikati, alafu amepaka rangi moja, anafanana kama ukuta. Yeye mwenyewe ni mtu lakini anafanana kama ukuta. Sasa mtu mmoja, mtu mzima tu, akawa anaongea na mimi ninapita, akasema hawa wakuje huko kanisani wakusaidie. Nikashtuka. Yaani watu waje walisaidie kanisa? Hapana, hapana. Watu wa huku wana mambo ya ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umesikia nilichokisema? Eti hao wakuje kanisani pastor wakusaidie huko. Nikawa nashangaa. Watoto wetu wameharibika kiasi hiki, badala waje wasaidiwe na Mungu, eti hao ndio waje kulisaidia kanisa. Kanisa linahitaji msaada gani? Mungu anahitaji msaada gani mpaka watu waje kumsaidia? Nilishangaa sana. Kaondoka nimenyamaza, sikuongea chochote. Nikasema hii Mawe Tatu inamhitaji Yesu. Kumbuka huyo ni mtu mzima, anaambia kijana aende kanisani. Kijana mwenyewe ameharibika, ndio alisaidie kanisa. Asaidie kufanya nini? Wakati vijana wetu wanavuta bangi, wanakunywa pombe, wanafanya ukahaba na uasherati usiku na mchana, wanaiba, makundi mabaya yamejaa Mawe Tatu. Hawa wanatakiwa waje wasaidiwe na Mungu anayeabudiwa na kanisa. Amen. Mungu ambaye tunamtumikia anatakiwa awasaidie hao, sio waje kulisaidia kanisa. Na kuna watu wanaenda kanisani, wanaenda kumsaidia pastor au kusaidia kanisa. Mtu hawezi kusaidia kanisa wala kumsaidia mchungaji. Unatakiwa uje usaidiwe, maana umeharibika. Nilishangaa sana. Ndio maana kizazi cha Mawe Tatu kina shida, kwa sababu watu wengi wanakwenda kanisani sio kuokoka au kumjua Mungu. Na wengine wana mawazo tunakwenda kusaidia kanisa. Wewe unaweza kumsaidia Mungu kweli? Kuna mtu katika nchi ya Kenya anaweza kumsaidia Mungu? Hata rais wa nchi anakuambia anamtaka Mungu, huwa anasema, si ndio? Niombeeni, nataka msaada wa Mungu. Maana hawezi kuongoza nchi bila Mungu. Leo eti sasa watu waje kanisani walisaidie kanisa. Kanisa alihitaji msaada wa mtu na alihitaji msaada wa wote. Sisi ndio tunahitaji msaada wa Mungu.
Vijana wetu walioharibika hawa ndio wanahitaji msaada wa Mungu. Kwa hivyo tunapokuja kanisani ni mahali ambapo tunakuja kupata msaada wa nani? Wa Mungu. Tena ni msaada wa kiroho, sio mwili. Huu mwili hauwezi kuusaidia, ila unachokisaidia kwanza ni roho yako iwe na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Iwe na nguvu, iwe safi. Alafu namba ya pili, tunakuja kanisani kwa nini? Ni mahali ambapo Mungu huwa anabadilisha maisha ya watu. Ai, haujanielewa vizuri, haujanielewa vizuri. Ukitoka kule nje unavuta bangi, unakunywa pombe, umeshalewa uasherati na uzinzi na ukahaba na mengine yote na uchawi na ushirikina, nguvu za giza, mapepo. Unapokuja hapa ndani tarajia kitu kimoja. Na ndio maana nikwambie, mimi huwa nafundisha watu, lakini nitakuja kuuliza, sioni ukibadilika, unafundishwa nini? Unatoka kule nje haujui hata kuvaa, haujui hata kuongea, haujui hata kuishi na watu. Ukifika hapa tunakufundisha namna ya kufanya sawasawa na Mungu, namna ya kuongea, namna ya kuishi, namna ya kukaa na watu, namna ya kuvaa, namna ya kutenda. Yaani kila kitu kipo kwenye Biblia, tunafundisha ili baadaye hata mtu akituuliza huko kanisani mnafanya nini, watakuangalia wewe, watapata majibu. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. They will look at you and get the answers. Ndio wanakuona wanasema huyu msichana tangu alienda pale tunaona kuna kitu kimebadilika. Huyo kijana yani tangu ameenda pale, huyo mtoto wangu tangu ameenda pale hajawahi kuwatukana watu hapa nyumbani. Maana ameambiwa kanisani kutukana ni dhambi, na imeingia ndani ya roho yake, ameanza kugundua matusi ni mambo ya kishetani, ni mambo ya gizani. Anabadilika, anaanza kuwa mtu wa maneno mazuri yenye kuwapa neema wanaosikia. Kwa hivyo tunaanza kupata shuhuda kwamba hata wale watoto walienda pale wamebadilika.
Amen.
Kanisa ni mahali ambapo watu wanakuja kubadilishwa. Kama umeandika, kuna point mbili nimesema. Ya kwanza, kanisa ni mahali ambapo watu wanaenda ili wapate msaada wa nini? Wa kiroho. Hakuna mtu duniani anaweza kusaidia kanisa. Hakuna bilionea wala trilionea wala kiongozi anaweza kulisaidia kanisa. Ole wako. Hata kuna wengine wanakwenda makanisani wanaanza kuambia wachungaji, tumekuja kukusaidia. Huwezi kumsaidia mtumishi wa Mungu. Unasaidia kanisa kwa namna gani? Wewe ndio unasaidiwa, na wewe unawajibika kufanya kazi ya Mungu kwa sababu umesaidiwa na Mungu. Alafu namba ya pili nimesema watu wanaenda kanisani ili kupata mabadiliko. Nisikilize, kupata mabadiliko maana yake wabadilishwe maisha yao. Tunaweza kuwa na majambazi mawe tatu, tunaweza kuwa na makahaba mawe tatu, tunaweza kuwa na wizi mawe tatu, lakini watu hawa wote mkapeleka mpaka polisi mkatoa, hawabadiliki, kwa sababu polisi inadili na mwili, lakini roho ya watu ina mambo ambayo polisi haiwezi kushughulikia, wala gereza wala vifungo vya sheria. Mpaka roho za watu zipone, zimjue Mungu, zitakaswe, ziepukane na matendo machafu ya giza. Na huo msaada hatuwezi kupata popote isipokuwa ni katika kanisa la Mungu, kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen.
Hey. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameshindwa na pombe, atakayewasaidia ni nani? Hata uwafungie ndani miaka 10, wakitoka watakunywa pombe.
Amen.
Hata kama ungechukua msichana ukapiga kwa sababu ya uasherati, atafanya tu. Maana ile ni roho na iko ndani yake. Anakuja kanisani akutane na Yesu. Umesikia wimbo ukisema nimekutana na Yesu. Haya sio maneno, ni ukweli, ni uhalisi wa Mungu. Ukikutana na Yesu, uasherati utaisha. Ukikutana na Yesu, pombe itaisha. Ukikutana na Yesu, hata kama wewe ni addict, mraibu wa bangi, utaacha tu.
Amen.
Mradi umekutana naye, sio kujiunga na kanisa.
Umekutana na Yesu. Haya ndio mambo mawili ambayo yanafanya tuje kanisani. Na kama tunakutana na Yesu atubadilishe, maana yake tunaupokea uzima wa milele. Tunakuja kuandaliwa kanisani kwa sababu tunao maisha baada ya maisha haya. Na hatuwezi kuandaliwa kwenye bar, hatuwezi kuandaliwa kwenye kasino, hatuwezi kuandaliwa kwenye vituo vya pombe. Tunaandaliwa ndani ya kanisa la Mungu ili siku itakapofika tumuone Bwana uso kwa uso katika ule ufalme wa milele. Ndio lengo la kuja katika nyumba ya Mungu. Sasa kuna watu wanawaza wanaweza kumsaidia Mungu, wanaweza kusaidia kanisa. Ole wao. Watu wameharibika, watasaidiaje kanisa la Mungu? Wanatakiwa waje wapate msaada wa Mungu. Hata hivyo nikwambie, hata mimi niko hapa kwa msaada wa nani? Nilisaidiwa na Mungu. Mimi sikumsaidia Mungu, sina cha kumsaidia. Sijui kama wewe unaweza kumsaidia Mungu wewe. Una kitu gani unaweza ukampa Mungu msaidie? Yeye anajitosheleza. Self-sufficient God ni Mungu anayejitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kiburi ambacho kimeangamiza watu wasimjue Mungu. Kwa sababu huwaza kwamba nikienda kanisa fulani nitaenda kuwasaidia kununua uwanja, nitaenda kuwasaidia si kufanya nini, nitaenda kuwasaidia. Kusaidia. Tangu nimeanza huduma huwa sina harambee mimi. Nikwambie ukweli. Tangu nimeanza kazi ya Mungu huwa sina michango yoyote. Lakini kazi itafanyika. Kwa sababu Mungu ninayemtumikia huwa analeta fedha. Unajua pesa anaileta na kazi inafanyika. Najaribu kusema nini? Watu wabadilishe mawazo yao, waende kwa Mungu, wabadilishwe na Mungu. Haleluya. Na kama umekuja hapa pia, uje hapa kwa lengo moja kuu. Umekuja kupata msaada wa Mungu na ubadilishwe. Mambo yaliyokushinda uyashinde. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa siamini mtu anaweza kuja kanisani afundishe mafundisho haya yote arudi kwenye uasherati. Ndio nini? Mafundisho haya yote unatoka hapo unatukana kila mtu. Unafundishwa nini? Kwani wewe Mungu amekosa kukusaidia kabisa mpaka ubadilike? Haleluya. Kama hujui kuvaa ujifunze kufanya nini? Hiyo ni kitu ambacho takiwa ubadilike. Sitaki nianze kuambia hii ni mbaya, hii ni mbaya. Uanze kujua tu haya mavazi sio ya watu wa Mungu. Haya mavazi sio watoto wenye maadili. Haya mavazi sio ya watu wa Kenya wenye maadili. Unanielewa kweli? Unaanza tu kuyatoa, unarusha huko, unatafuta nguo nzuri. Mama, ninunulie nguo nzuri. Hii hapana. Na mimi sijakulazimisha, lakini umebadilishwa na nani? Na Mungu. Unaanza kuona vyema kuishi hivyo. Siamini mwaka unaenda, mwaka unaenda, unabaki tu, hakuna kinachobadilika. Wewe haujakutana na Mungu, umejiunga na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na unisikilize, katika kanisa tunaruhusiwa kufuatilia watu, si ndio? Tunafundisha watu, tunafika kama sema, sasa wewe hii njia unaendelea kuipita, tumeshafundisha na Mungu amesaidia watu. Kwa nini wewe hutaki kubadilika hapa? Tunakuuliza. Nikiitwa kwenu mtoto unamtukana mzazi, unamtukana mama, unamtukana ndugu yako, alafu aniambie unatukana. Situmii Biblia, nachukua fimbo. Nakwambia hii si tumefundisha kanisani, kwa nini unaishi mambo ya ajabu hivi? Wakati Biblia inasema tumekuja hapa, hii nyumba ya Mungu, tunakutana na uwepo wa nani? Wa Mungu, na nguvu za nani? Za Mungu. Ukikutana na Mungu mpaka ubadilike. Tuulize sisi tulikuwa wabaya? Usifikiri tulikuwa malaika? We were bad, tulikuwa wabaya tu kama watu wanavyokuwa wabaya. Lakini tulipokuja kwa huyu Yesu, wengine tulikuwa tunaumwa magonjwa. Mimi nilikuwa na ulcers chronic.
Ya mbavu na tumbo hapa. Nilikuwa ninaumwa. Lakini nimeokoka, ilipotea. Miaka 20 imepita sasa. Na nimekuambia huwa sipati magonjwa kwenye mwili wangu na sitayapata hata siku ya mwisho. Tulibadilishwa, hatukutaka, lakini ili mradi tumekuja kwake anayesaidia watu. Hamjanielewa kufika hapo. Mradi tumekuja kwake anayesaidia watu, alinisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu tunautaka msaada wa Bwana. Na tukiupata msaada wa Mungu tunabadilika.
Mabadiliko.
Kama ulikuwa unashinda unaangalia movie, una change, unaanza kusoma Biblia. Kama ulikuwa unashinda na marafiki wa ovyo, wanaongea mambo ya ujinga tu, wanafundisha mambo ya uchafu, wewe unatoka kwenye kundi hilo, unakaa pembeni, unaanza kusoma Biblia, shughulika na mambo ya Mungu na elimu yako na maisha yako. Unatoka kwenye yale makundi direct. Hatukulazimishi, bali tunamfundisha Mungu anayebadilisha watu. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ni uwezo wa nani? Wa Mungu. Sasa utasikia tu kanisa wanaimba kwaya, waasherati wanaendelea na mambo yao. Wanaimba kwaya, ujinga unaendelea. Sasa unauliza hawa watu imekuwa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio waimbaji. Wakitoka hapo mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kwa Mungu tupate msaada. Namba 2, tubadilishwe na nani? Hata kama wazazi uliwashinda. Unajua kuna watoto wanawashinda wazazi. Unajua kuna wazee wameshindikana. Unajua kuna akina mama ambao hawaeleweki kwenye miji yao. Unajua kuna watoto ambao hawamsikii mtu yeyote. Nisikilize. Ukifika hapa utasikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Usiposikia utaenda, kwa sababu hatuna njia nyingine. Hapa ndani tunabadilisha watu na Mungu anatusaidia kubadilisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatuwezi kuja alafu tukaendelea tu kuishi yale maisha, kwani hausikii? Tuendelee tu kuishi yale maisha tulikuwa tunaishi huko. Tunatukana watu, tunafanya mambo ya ajabu, waongo wote, watu mambo ya ajabu ajabu tu, makundi ya ajabu. Watoto wa siku hizi wameshajua uasherati. Tunaelewa? Tunakuja hapa tubadilishwe na Mungu. Hatutanii. Na ndio maana nikwambia hakuna mtu anaweza kumsaidia Mungu, ila watu wanakuja kwa Mungu wapate nini? Msaada. Nimekuambia na mimi Mungu alinisaidia kuwa hivi nilivyo leo, sio mchezo, alinisaidia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nategemea hata watoto mnaokuja hapa kanisani na vijana na wasichana na mtu yeyote atakayekanyaga hapa, ni hivi ujue umekuja mahali pa kukutana na Mungu na kubadilishwa na nani? Na Mungu. Ukiendelea kuishi maisha yale yale uliyokuwa unaishi machafu, itakuwa unakosea utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linasaidia watu, hawalisaidii watu kanisa. Amen. Kwa hivyo njia rahisi ya kufanya maamuzi, na ndio maana tunafundisha maamuzi. Kwa nini tunafundisha maamuzi? Maana kuna mabadiliko ya maisha. Sawa sawa? Sawa, kuna mabadiliko ulikokuwa kule na ulikoenda, kuna vitu viwili tofauti. Tuanze kuona na Mungu aanze kuweka utofauti, aonyeshe kwamba huyu mtu tangu amekuja hapa kuna mambo yamekaa vizuri. Hata kama ulikuwa na magonjwa yaishi. Haleluya. Hizo tabia mbaya ziishi. Mawazo machafu yaishi. Si umekuja kwa Mungu anayebadilisha watu, akubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Nyumbani huwa usikii, hapa usikie. Maana hapa ni mahali ambapo Mungu anabadilisha watu. Na nikisema hivyo namaanisha umwambie Mungu nataka mabadiliko kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa kwa sababu nataka nikutane na wewe. Alafu unibadili. Change me Lord. Transform my life. Nibadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Tutafundisha sana, lakini tutafuatilia kama unabadilika. Usipobadilika tunakuita, tunakuuliza maswali. Mimi nitauliza, kwa nini, nisikilize vizuri. Kwa nini unaendelea kufanya hivi na tumefundisha? Ina maana hujamsikia Mungu, haujamuona Mungu hapa ndani, haujapokea chochote tangu unafundishwa, hakuna kitu umereceive. Eti nikikuuliza swali, tangu umekuja hapa haujapokea kitu, haujasikia kitu moyoni mwako kwamba leo nasikia niko vizuri? Si unasikia mwenyewe? Ina maana ukija hapa kuna mabadiliko lazima yaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetembea makanisa Tanzania, Kenya, wapi. Ni hivi, inafika mahali mpaka kanisa linatukanwa kwa sababu watu hawabadiliki. Wanakuja walivyokuja na wanakaa na hakuna kitu kinaendelea. Nataka nikuambie leo, Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndani ni kubadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na mambo ya mchezo huko, unafundisha na mambo ya ovyo, unatoka huko unaanza kuishi maisha mengine. Yesu anabadilisha watu ndani ya kanisa. Na tukibadilishwa tunamfanana na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nipate sifa njema, sifa waseme hilo kanisa hilo. Hapo mahali watu waende tu, hakuna shida. Hata waliojaribu kuchafua wanyamaze, waseme hey, hapo msimfuatilie, ni mtu sahihi. Kwa sababu wanaona watu wakija hapa wanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia nyinyi wasichana, mkiendelea kutembea huku half naked, watu watasema hiyo kuna kitu huko. Badilisha maisha. Anza kuangalia njia iko hivi, haiendi hivi, na ubadilike. Na nisikilize, ni Mungu anayebadilisha watu. Ukishasikia neno la Mungu moja tu kwa moja, kuna kitu kinafanyika ndani yako. Unaanza kuona kuna vitu hautafanya. Unaanza kusikia kuna mahali sitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niangalie. Unaanza kusikia kuna mahali miguu inakataa. Na hakuna mtu amekuambia usiende, ila miguu inasema no. Roho yako inasema siendi kwa sababu nasikia hiyo sio njia yangu mimi, namjua Mungu. Sawa? Kuna maneno wakianza kuzungumza watu unatoroka tu mapema. Haya maneno hayanihusu. This is not my part. Sawa? Unatoroka, unaanza kwenda sehemu nyingine kwa sababu umekutana na Mungu anayebadilisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Sitarajia niwaone hivyo alafu watu waanze kusema ni wale wale, hakuna kinachoendelea. Yaani mpaka wakati mwingine vijana unakuta wanakuja tu kwenye sifa na kuabudu praise, wanaruka ruka, wazinzi, waasherati, na hakuna mtu ameacha mambo hayo. Sasa inakuwa kanisa sio kanisa tena. Lakini kanisa la kweli watu wanapoingia, hata kama alikuwa anavuta bangi anabadilika. Hata kama alikuwa anakunywa pombe anaiacha. Kuna mtu mmoja amekuja hapa asubuhi akaniambia niombee na nitakuja tu hapa hapa niache pombe. Nikamwekea mikono hapa asubuhi saa 2 amefika hapa, hata nyinyi mlikuwa mjafika hapa. Kamwekea mikono nikamwombea, akaenda. Tena ndiye alikuwa ana fix umeme hapa, ndiye alikuwa anaweka taa hapa. Nikamwombea akasema yani akasikiza nyimbo akainama akasema niombee tu, mimi nitakuja hapa hapa niache pombe. Unajua mtu akiongea hivyo ana maana. Katika kanisa ndio watu wanaweza kusaidiwa na Mungu waache pombe. Ukimpeleka kule nje umpe dawa aache pombe atakufa tu. Kuna watu wanakwenda kumeza mpaka dawa ili pombe isiendelee, sijui unanielewa? Yaani wasiendelee kuwa na hamu ya pombe na wanaendelea kunywa mpaka wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameshindwa na ukahaba, kuna watu wameshindwa na bangi, kuna watu wameshindwa na sigara. Yaani anavuta pakiti 5 mpaka jioni, anaweka tu chini akitoa, anaongeza. Maisha yake imekuwa ni moshi.
Wameshindwa. Kanisani ndio wanakuja kupata msaada. Hawawezi kulisaidia kanisa hao, wao ndio wanasaidiwa. Kwa hivyo ninakufundisha leo ujue umekuja mahali pa kubadilishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Umekuja mahali pa kubadilishwa na nani? Na ukubali kwenda na Mungu ubadilishwe wewe. Amini, fuata hiyo njia, Mungu akubadilishe. Weka moyo wako wazi, uruhusu moyo, rarua moyo wako, uachie moyo wako ubadilishwe na Mungu. Hizo tabia za ukorofi, ukorofi, kichwa ngumu, maneno machafu, tabia za ovyo ovyo, ujuaji, maneno mengi. Fika kwa Mungu akubadilishe, akutoe hiyo hali. Unajua mimi nilikuwa sijui, nilikuwa nasikia ni story. Unajua ukiangalia watu unaweza kuona watu wako salama. Ila ukifuata uhalisi dunia imefika mahali pabaya. Kanisa lisipokuwa mahali pa kubadilisha watu, hata polisi haitaweza. Hata serikali itakwambia sisi tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Amkuona Gen Z wakiandamana, anasimama mbele ya polisi, hana silaha yoyote, anasema pigeni risasi. Yaani hana shida na mauti. Hawa ni watu wameharibika. Sasa hao ndio wanakuja kanisani wasaidiwe na Mungu anayeabudiwa, anaitwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikiza vizuri? Umekuja kubadilishwa na nani? Na Mungu. Na ukubali, unajua mambo ambayo unayaishi mengine sio sahihi. Kubali ubadilishwe na Mungu. Njia bora ya kufanya maamuzi. Kwanza ulijue neno la Mungu. Andika. Hatua ya kwanza, lijue neno la Mungu. Know the word of God. Lijue neno. Watu wako busy kujua movie. Kujua marafiki. Una marafiki kutoka hapa mpaka Nasianda. Kila mtu rafiki yake. Wako busy kujua marafiki na kukusanya marafiki. Watu wako busy na kutaka kujua dunia inasema nini. Wasichana wametoka shule sasa hivi wanazunguka tu mtaa hadi mtaa. Wanataka kujua vijana wako wapi. Uhuni. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawaona kanisani? Tembea tembea. Wanataka wajue vijana, si ndio? Nimekuwa na nao nimekuwa grown up. Grown up ndio kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimekuwa adolescent, sijui. Naona mwili umeanza kukubali. Umekubali nini? So wanatembea tu mtaa hadi mtaa, nyumba hadi nyumba, town to town. Wanataka kujua vijana. Hii ni mbaya. Huu ni wakati wa kulijua neno la Mungu. Sawa? Ukitaka tu kufanya maamuzi mazuri, ulijue nini? Neno. Yaani hiyo ndio compass. Unajua compass? Si mnajua compass wale wanafunzi? Do you know compass? Inatumika kufanya nini? Kuonyesha direction. Si ndio maana? Au nimekosea? Na mimi nilisoma, sikutoroka shule. Compass inakwambia hii ni east, hii ni west, hii ni south, hii ni south east. Inakuonyesha, inazunguka, si ndio? Unaweza hii huku hivi, hii ni north east, huku ni north west. Na hakuna siku compass inasema north west ni north east. Haiwezi kusema mahali pamoja panafanana. Huku ni north east, huku ni north west. Lazima itofautishe. Hiyo ni compass. Kwa hivyo ukitaka kufanya maamuzi mazuri kwenye maisha yako ya ujana, maisha yako ya huduma, maisha yako yoyote yale, lazima ulijue neno. Niliwaambia waimbaji mnaokuja hapa, hata Jumamosi tutaanza kujifunza nini? Neno. Kwa sababu siku hizi hata vijana hawa wanajua tu kuimba na kurukaruka. Hawajui neno la Mungu. Na nyinyi mkikataa huo msingi, Jumamosi hakuna kuja hapa. Yaani mimi niko serious. Haleluya. Kwa sababu kizazi cha sasa wanajua tu kucheza kinanda, kuendesha mixer, wanajua tu kurukaruka style na kuimba na kutoa sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini ukija kwenye neno nothing, hakuna kitu. Vijana wasiolijua neno sio salama. Wazee Sio salama. Wamama wasiojua neno sio salama katika maisha haya. Kwa hivyo kanisa lazima liwe na watu wanaolijua neno. Na ndio maana muda mwingi lazima uwe wa neno, watu wafundishwe, wajue njia iwapasaye kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla hujaamua utajua neno linasema nini, si ndio? You know the word. Kwa hivyo utaamua kwa kuzingatia neno linasema nini. You know the word. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize swali. Naweza nikakukataza kitu fulani, si ndio? Mfano mimi nikasema hapa kanisani sitaki mtu aongee hivi. Natoa mfano, sawa? Sasa kama haulijui neno utasema huyo mtumishi, vijana wa siku hizi watasema anatukazia, si ndio? Anatukazia, yani sio mnasema anatukazia, yani anatubana, Kiswahili cha Tanzania anatubana. Yani yuko strict, ni mkali, watasema hivyo. Lakini mimi nimesoma neno, ndio nikasema hili msilifanye, neno linasema. Kwa hivyo kama unajua neno hautasema anatubana au ametukazia, utafanya tu na utakuwa na furaha kwa sababu unalijua neno. Kwa hivyo nimewaambia hata wale wadogo, lisomeni neno, lijueni neno. Tutaanza shule ya watoto, watu wafundishwe neno. Au unashangaa wanajua movie zote hawa, wanajua mambo mengi machafu kwenye akili zao, mpaka wafundishwe neno libadilishe mfumo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa kweli? Walijua nini?
Amen.
Mtoto kama huyu anatakiwa kuambia Waefeso 6 sijui 10 ngapi inasema nini? Anaelewa. Na afundishwe kutii wazazi ni nini, ajue. Unajua neno la Mungu ndio linasaidia watu. Kuna watu walipelekwa mpaka approved school, ile shule ya watu vichwa ngumu, unanielewa? Wende wasaidiwe. Serikali ina shule inaitwa approved, ile shule ambayo wanapelekwa watu vichwa ngumu, wagongwe huko na maaskari mpaka wakae kwenye adabu. Anapelekwa approved school, anabadilishwa katika mwili, ila katika roho hawezi kubadilishwa. Akifika tu nje anaanza ile tabia, kwa sababu neno la Mungu ndio linasaidia watu wafanye maamuzi. Mnanielewa kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nyinyi mnanielewa? I want you to read the whole Bible. Na nisikia vizuri? Nawasaidia. Msome Biblia. Just begin from Genesis mpaka Revelation. Baadaye mtaniambia majibu. Mtapata msaada, mtashangaa. Mimi nilisoma. Nilimaliza form 4 nikasoma. Sasa hivi siko nyumbani. Read the whole Bible. Achana na watu kutembea huko. Soma Biblia umalize. Na utaona matokeo yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Dorcas, soma nini? Yes. Huo muda hapa na pale achana nao. Chukua Biblia. Hata kama unataka ufunguo hapa nitakuwa uje ukae hapa ndani. Soma. Utaona mambo hujaona. Na ukitaka kuona maisha tofauti na maisha ya kwenu, soma Biblia umalize. Mungu atakushikilia. Mimi nakwambia, mimi nilisoma nikamaliza. Na unaweza kuona leo mimi ni mtu wa aina gani. Neno la Mungu. Kwa hivyo kama unataka kufanya maamuzi, sawa, fuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema neno la Mungu ni compass, ndio? Compass inaonyesha nini? Direction. Where to go, where not to go. Direction. Sijasoma maandiko, nataka nikusomee maandiko. Psalms 119 verse 11. Psalms 119. Ulijue neno la Mungu. Naomba hivi, acha kusema tunataka kuwajua marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi hata ukizunguka tu kuna watoto wengi unaweza kuwaona ukafikiri wako watu wameharibika kweli, kwa sababu wamejifunza vitu ambavyo hata umri wao hauwaruhusu.
Kwa nini? Hawakupata muda wa kujifunza nini? Neno la Mungu. They never got the chance. Bwana Yesu asifiwe. Walizaliwa tu wakaanza kuishi kama kuku hana wa kufugwa. Zunguka zunguka tu. Mara number 1, mara si wapi, mara mwishowe tu wanakuwa waovyo, kwa sababu akifika kijana huwezi kumcontrol. Unanisikia vizuri? Huwezi kumwambia chochote, anakuambia mimi najua. Na hajui chochote, ananuka kama kondoo, hata kuoga hajui. Hujaona vijana hapa wananawanga miguu huko chini, wananawa miguu chini, yaani wachafu, na anakuambia anajua. Hasa hata kuoga hajui, anasema anajua tena. Anajua nini? Psalms 119 verse 11 inasema nini? Psalms 119, na uandike hiyo. Psalms 119 verse 11 inasemaje? Mungu atusaidie sana. Ulijua neno. Nilipenda siku moja niliwakuta hawa mabinti hapa walikuwa na Biblia na wamewasha mic. Huyu anasoma Kiingereza, huyu anasoma Kiswahili. Endeleeni. Hapo hapo Mungu atawapa ukalimani na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmenisikia? Endeleeni. Someni hivyo hivyo, mpata muda kaa hapo, soma kwa sauti. Na anamaliza verse mwingine anasoma. Hivyo hivyo kadiri unavyoendelea, neno la Mungu ni roho, ni uzima, ni nguvu.
Amen.
119 verse 11 inasema nini Kiswahili? Soma tu, mimi nitarudia ukisoma.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, sio movie, sio story za marafiki. Nimeliweka neno langu.
nisije nikakutenda dhambi.
Nisije nikakutenda dhambi. Kuna watu wamejaza mambo ya movie, mambo ya mitandao kwenye mioyo yao. Simu zao zimewaharibu. Psalms 119:11 inasema hivi. Kwa hivyo kuna dhambi zingine mtu anatenda kwa sababu hana neno. Ukishakaa na neno ndani yako ukaliweka moyoni mwako, ndani kukawa na neno, kuna dhambi hautafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnasikia vijana? Ukitaka kumtukana tu baba yako, neno la Mungu linakwambia mzazi hatukanwi. Neno la Mungu linakwambia huyu ni dada yako, ni mkubwa kwako, mheshimu. Neno la Mungu linakwambia unamheshimu tu bila kupigwa. Wengine mpaka upigwe wakuchune masikio, kwa sababu hata wale wakubwa zako unawaangalia kama wewe umewazaa. Lakini ukishalijua neno, hiyo tabia inaishia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata watu wakienda kanisani wakaimba wakacheza vyombo la hawana neno, uasherati ni kawaida, watafanya tu, kwa sababu hakuna kitakachowazuia. Lakini wakishakaa na neno la Mungu, dhambi zinaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanisikia ninyi wasichana? Hilo neno la Mungu nawafundisha ndio msaada wenu. Hata ningekuombea haiwezi kusaidia. Msaada mkubwa ni neno la Mungu. Soma neno likae ndani yako. Haya mambo ya maisha ya ujana you will forget. Bwana Yesu asifiwe. I was in Mawe Tatu, I know what I'm saying. Ukitaka kushinda ujana sio kwenda kanisani tu. Lijue neno. Anasema Daudi, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Kwa hivyo dhambi itakapotaka kuja uitende, neno la Mungu litakataa. Neno la Mungu linaongea, linazungumza, linatoa uhai, linatoa nguvu, linakukataa. Hapana, usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua neno la Mungu linasema usipende zawadi. Si mnajua zawadi? Kwa sababu siku hizi watu wanawapa watoto wa zawadi, wamama wanapewa zawadi, wasichana wanapewa zawadi, wanaume wanapewa zawadi na wanapotea, wanafanya mambo ya ujinga kwa sababu ya zawadi. Kwa hivyo neno la Mungu limekataa zawadi za ovyo ovyo. Kwa hivyo utakapoona hilo neno liko ndani yako, mtu akitaka kukupa zawadi, wewe hauoni zawadi, unaliona neno. Unamwambia kwetu ninakula, sihitaji zawadi. Sawa? Na hata kama sili, ninakula neno la Mungu, sihitaji zawadi yako. Sio karibu maisha yangu kwa sababu ya zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Neno umeshinda. Vijana mnanisikia vizuri? Uasherati umejaa kila mahali kwa sababu hao watu fuatilia, hatutaki neno la Mungu. Tungelichukua neno tukaweka ndani, hii story inaisha. Niambie mimi nimemaliza form 4 mwaka wa 2004, 2005 January, December 2004 nikasoma Biblia. Kufika April nilikuwa nimemaliza Biblia yote. Ilichukua miezi mitatu. Na nilikuwa nakaa hapo kwetu ninafunga milango yote na hata dirisha moja tu. Ukija ukiuliza wanaweza kuambia hakuna mtu hapa. Nimekaa ndani nasoma neno la Mungu. Ujana ukaja na mambo yake, niliushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ujana ukaja na stori zake, niliushinda. Na hata leo katika umri huu nazidi kushinda. Neno la Mungu ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawa wadogo ninyi mnasikia kuna vile Biblia vidogo mnajua? Say small Bible. Go and read. Sawa? Kama unajua Kiingereza, kama unajua Kiswahili, soma hizo. Soma hizo Biblia hizo. Ukipata muda soma. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaza story kwenye moyo, movie, mapenzi, nini, unajaa ujinga na hautayashinda haya maisha. Ndio maana nimesema watakapokuja hapa vijana Jumamosi sijui kuimba, tutakuwa na kipindi cha neno, sawa? Kipindi cha maombi, alafu mfanye zoezi. Ukikataa huo utaratibu, mlango huo. Kwa sababu tunataka watu washinde, wabadilishwe na Mungu. Na siwezi kubadilisha na kuombea kila siku na kuwekea mkono. Hiyo sio Biblia ninayosoma mimi. Neno la Mungu litakusaidia kufanya maamuzi. Ulijue neno. Vijana wamejaza movie, wamejaza mambo ya dunia, mambo ya maneno, maneno ya watu, mara sijui nini, mara unakaa na watu wanaongea tu ujinga asubuhi mpaka jioni. Utapona kweli wewe? Will you make it? Hiyo ndio inajaa kwenye moyo wako. Ukitakapofanya maamuzi, watu watajua tu huyu alikuwa na kitu fulani. Unajua maamuzi ya mtu yanasema alikuwa anawaza hivi, si ndio? We shall see by the fruits. Tunaona tu matunda tuseme huyu mtu alikuwa na kitu moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikaa na watu wanawaza, wanaongea kuhusu kuiba na wakufundishe namna ya kuiba. Siku umekamatwa unapelekwa polisi, utajua kumbe alikuwa na wizi kwenye moyo wake. Kwa sababu hicho kitu hakiwezi kuja ghafla, kinatoka ndani ya moyo. Lijue neno la Mungu. Amen.
Amen.
Usijali kwamba sielewi. Kuelewa sio shida yako, Mungu atakuelewesha. Mungu ni Mungu. Soma, yeye atakueleza. Soma tu malize, shika. Yeye atakwambia mwanangu, inamaanisha hivi. Utaelewa tu. Nilipokuwa kanisa la KAG pale number 1, nilikwambia nilianza na vijana wachache sana. Wale vijana waliokuwa walikuwa mabinti watatu na vijana mimi nilikuwa wa pili, maana tulikuwa vijana wawili. Anacheza kinanda Christopher andika, alafu mimi nilikuwa ninaimba, wengine wanapokea. Nilikuwa naweka ibada ya neno. Tafundisha neno, watu wanashiba. Wakati naondoka kwenda college wakasema, jamani, unaenda? Nikamwambia naenda, ila nimewaachia neno. Mimi naenda lakini nimewaachia nini? Neno hili hapa. Shikeni hilo mtaishi. Sasa usije kanisani ukashika tu mambo unayoyaona nje, vyombo sijui nini, mara kuimba. Hiyo ipo, lakini cha kwanza shika neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema hivi, fanya maamuzi ya kwenda kusoma Biblia yako.
Amen.
Mnanielewa kweli? Usio unasikia tu, anahubiri vizuri. Sasa ukinisifu na hubiri vizuri alafu haufanyi, haikusaidii.
Make time usome Biblia. Sawa? Kama ulikuwa unachukua studies zako shuleni, study the word, utaona matokeo yake. You will remember this day. Chukua muda. Yaani haitachukua muda mrefu, utaanza kushangaa. Mpaka utaanza hii kumbe ndio maisha yangu. Alafu unajua, nisikilize, unaposoma neno na kulijua, unaanza kujiona unavyotakiwa kuwa. Unajiona mwenyewe ni kioo. Sawa? Neno la Mungu ni nini? Mnajua kioo? Umesha kutumia kioo? Ukiweka hivi inaonyesha nini? Inakuonyesha wewe mwenyewe, sio? Kama inaonyesha hapa hujanawa. Sasa mimi ukiniangalia siwezi kuona vizuri. Nataka nisione hata pengine hata hujanawa na nisikuone hujanawa. Mfano hujapiga mswaki, mimi nitajuaje? Mpaka nisogee karibu, ninuse mdomo, huyu hajapiga mswaki. Au niangalie ugali wa siku ile bado uko hapa, ninasema huyu hakupiga mswaki kwa kuona. Lakini ukisoma neno linaona kuliko hapo. Linakuambia kila kitu kama kioo. Unaanza kujiona ulivyo mbaya, ubadilike, na unaanza pia kujiona utakavyokuwa baada ya mabadiliko. Hilo ni neno la Mungu. Read it and you see. I tell you. Mimi sikujua nitakuwa mwandishi wa vitabu. Ni mwandishi wa vitabu vya Kiingereza na Kiswahili. Sikujua nitakuwa mwandishi. Lakini nimesoma Biblia the year 2005 mwanzoni. After that Mungu akaniambia chukua kalamu, anza kuandika vitabu. Nimeandika vitabu. Hata leo nataka kuanza kingine. Vitabu vinaandikwa na very soon kutakuwa na bookshop mawe tatu ya vitabu vya kiroho. Pentecostal books. Yes. Kienda town utaikuta huko. Hiyo inaenda kufanyika. Lakini imeanza kwa neno. If you want to have a history, jua neno la Mungu. Acha haya mambo, si kujua vijana, kujua wazee wanafanyaje hapa, kujua maneno. Kila nyumba ya mawe tatu ina mambo yake. Ukianza kujua mambo ya mawe tatu utaharibika tu. Hakuna kitu kizuri. Sijasema kila kitu ni kibaya mawe tatu. Ninamaanisha watu wengi wanaishi kwa mambo yasiyo. Kwa hivyo ukitaka kujua mambo ya mawe tatu utasikia tu mambo mabaya mengi. Sasa afadhali ulijue neno ambalo litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ukija hapa nitakufundisha. Nikimaliza hivi nikiona uelewi nitakuita kaa hapa. Hii mbona hujaelewa? Nikueleweshe, maana ninasema ulijue neno. Bwana Yesu asifiwe. Usimjue tu pastor, kumjua pastor haisaidii. Kumjua prophet haisaidii kama ulijui neno. Lijue neno la Mungu. Hiyo ni njia bora ya kufanya maamuzi. You decide kwa kusema neno linasema. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia? Unakutana na mtu anaongea mambo mabaya machafu ya ovyo. Nazungumza kwa wale mnaenda mbinguni, wale mnahitaji kukaa na Mungu, sawa? Not everybody. Unamwangalia tu, wala usimtukane. Unajua huwezi kutukana watu kwa sababu anaongea vibaya. Unamwangalia tu, unasema okay, ulikuwa unasemaje? Anamaliza kuongea, unamwambia pole sana, neno la Mungu linasema. Alafu unamtajia, alafu unaondoka. Mwisho wake anaanza kujua hawa ni watu wa nani? Wa Mungu. These are children of God. Bwana Yesu asifiwe. Mengine nitakaa na ninyi niwaambie vizuri. Mengine siwezi kuongea hapa. Watu wanakuwa wabovu kwa sababu hawasikii neno la Mungu na hawalishiki na kulitunza. Wanafuata mambo ya watu. Sasa hivi ukiangalia, nimekwambia si wamemaliza shule. Sasa hivi ni kutembea mguu kwa mguu, si ndio? Area to area, Sango, Mapera. Ukifika jioni wanatembea kama wazee, wamechoka, wametembea kushoto kulia. Ukiwauliza mmepata muda wa neno, mmepata muda wa ibada, mmepata muda wa kufanya kazi nyumbani, hata hawana. Subiri form 1 wanaenda wangapi? Ikienda kufunguliwa shule, wengine pregnant. Hakuna kitu hapa. Kwa sababu wangepata muda wa neno, hayo mambo wasingeyapata. Vijana wa kiume wako tu huko. Mwisho wanampatia msichana mtu mimba, pio anatoroka area, anaenda kuishi wapi? Si wapi? Kwa sababu amefanya makosa huko. Akifika huko anafanya makosa tena, tena anarudi. Wewe ushahama, yani anarudi wewe umehama. Umefukuzwa kwenu, unaenda kwa auntie yako. Kwa sababu watu wamekataa.
Mimi nina simu kubwa. Kila mtu ana simu kubwa, wako internet. Wako internet. Wanasema wao ni watu wa technology, wana chat, wanaangalia mambo ya tech, mambo ya mitandaoni, uhuni, ujinga. Mimi nikiangalia simu yangu hii, Facebook imejaa mahubiri, every preaching inaingia kwenye mtandao. Fungua uone, ukipata muda baada ya ibada nitakufungulia, sawa? Huenda mnaongea mnasema baada ya ibada nitawaonyesha. Mahubiri haya yanasikilizwa na watu, hata mawe tatu wasiposikiliza hapa, watu wapo wanasikia mahubiri haya kwa njia ya mtandao. Mamia ya watu, yani hakuna clip ina watu chini ya 100, hakuna. Watu wanasikiliza mahubiri haya Tanzania, wapi wanasikia? Yapo mafundisho ya Kiingereza, ile ibada ya Kiingereza, mataifa mengine wanasikia. Kwa hivyo watu wapo wanasikia mafundisho haya, na mtandao wangu umejaa mambo ya injili peke yake, hakuna kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hizi wanasema technology, wameshika simu, yani na ndio zimeharibu vijana wetu. Hawajui namna ya kutumia. Mnisikilize vizuri. Lijue neno, utafanya maamuzi mazuri. Na njia rahisi ya kushinda dhambi ni kulijua neno. Hata mimi, unajua kuna wakati nilikuwa nafundisha vijana zamani, nilikuwa sijaelewa. Unafundisha watu mpaka unakuwa mlinzi wao. Ni vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Can I teach you and then protect you? Can you talk to me, talk to me. Siko kwenye ibada. Naweza nikakufundisha alafu nikulinde? Nitakiwa niishie kwenye kufundisha. Wewe utajua mwenyewe. Inaitwa shauri yako. Sio kwa maana kwamba tumekataa kuelekeza. Tunakuambia cha kufanya na ulishike neno wewe mwenyewe. Hata kama utaondoka hapa uende Eldoret, utarudi ukiwa vizuri tu. Kwa sababu umelishika neno. Lakini ukitoka tu hapo ukienda shule unarudi hata kanisani ukanyagi. Kwa sababu uliondoka hauna neno la Mungu. Ndio maana nawaambia ukimaliza class 8 kaa kanisani, kaa kwa Mungu, lijue neno. Ukimaliza form 4, kwanza hapo ndio hatari, soko kwenye neno la Mungu. Ukimaliza hiyo nenda college, soko kwenye neno la Mungu, utajua maisha yanaendaje. Lakini hii shortcut ya internet sijui nini, mambo mengi, technology, wameharibika watu kwa sababu hawana neno la Mungu. Kuna vitu hutaangalia kwa sababu hujalijua neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ninawapa mtihani. Psalms 119 muisome yote the whole week, mwe mmemaliza, sawa? Psalms 1, ninyi wakubwa hiyo sio kesi kwenu. Within 1 hour umeshamaliza Psalms 119. Hata 30 minutes umeshamaliza hiyo. Psalms 119 yote. Sawa? Na wale wengine soma Psalms 119 yote. Verse 1 iko na verse karibia 200. Soma yote. Kimaliza hiyo, endelea tafuta nyingine. Soma Psalms 51. Soma. Hii itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ai. Ukiangalia vizazi vya watu hivi vya nchi hii vilivyoharibika, tunatakiwa neno la Mungu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikwambie msingi wa hapa, kama ukutakushinda makanisa ni mengi. Msingi wa hapa neno kwa wingi. Sawa? Nasikia vizuri? Na nyinyi ambao mmeanza kukua, mkuje kwenye maombi, mnakuja mapema, sawa? Mjifunze kuomba, alafu kuabudu. Mengine hayo mtafuata. Watu wajue kuomba na wasome neno, walijue na wafundishwe neno. Tumeshinda. Faida ya neno la Mungu mtaipata. Haya, namba ya pili, decide by following the Lord's word. Njia bora ya kufanya maamuzi, amua kwa kulifuata neno la Mungu. Andika hiyo namba 2. Ya kwanza nilisema njia bora ni kulijua neno la Mungu. Kulijua kwanza, alafu namba 2, decide by following the Lord's word. Amua kwa kulifuata neno la nani? La Mungu. Si nilikwambia kuna vijana walikuja hapa wanataka kucheza kinanda, wanataka kucheza keyboard, walikuwa wawili, walitoka huku, sijui siwakumbuki ni wanatoka mtu. Walitokea huku.
Wakafika hapa, nimemaliza ibada, wakasimama. Mtumishi, mna keyboard? Nikamwambia ndio. Mlikuwa mnasemaje? Unajua sisi tunajua kucheza keyboard. Ambia sawa. Kwani mmetoka tu kuja kuuliza keyboard tu? Yaani hamjaja neno la Mungu, hamna haja na ibada ya hapa, hamna haja na mafundisho, mnataka tu keyboard. Nikamwambia keyboard ipo, nikawatajia namba PSR 473, nikawatajia. Alafu nikawaambia mkitaka mcheze hii keyboard, nataka niwaone kwenye ibada hapa. Mjifunze neno, kwa sababu nilipowaona nilijua hawana neno. Unajua wewe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nikuulize swali. Wewe ukija kanisani kama hapa, kitu cha kwanza unaweza kufanya ni kuuliza keyboard au kuuliza kama Mungu yupo? I want you to talk to me. Yaani wewe umefika hapa, si ndio? You know this is a church. Okay, sawa, siku hizi makanisa yameharibika mengine. Sio kila kanisa limeharibika. Sasa wewe umefika hapa and then kitu cha kwanza unaweza ukauliza ni kitu gani? Please answer me. Unataka kujua kwanza Mungu yupo na ni Mungu gani? Ni wa mbinguni kabisa huyu anayebadilisha watu au ni yule wanakunywa pombe wanaendelea kucheza kinanda? Wanafanya uasherati wanacheza vinanda kanisani. Huyu Mungu wa mbinguni anayebadilisha watu, huyu Yesu. Huyu ndio kitu cha kwanza, sio? Yupo. Ukishauliza tukwambia yupo, ukamuona. Unajua unamuonaje? Hebu nisikilize vizuri. Unamuonaje Mungu? Unamuona kupitia wale waliopo.
Mm.
Ay, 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 ay.
Amen.
If you want to see Jesus, you must also look at me, si ndio? Huyu mtu mnamuonaje? Yuko sawa? Ana mambo gani? Anafundisha sawa? Historia yake mnaijua, mnaelewa? Ukishajua sasa kuna Mungu wapi? Hapa. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, na wewe ukubali huyo Mungu anayetumiwa, anayeabudiwa. Na mimi nakubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukianza kuona matokeo, hicho ndio kitu cha kwanza kuwa kanisani. These other things, kinanda, kuimba, turuke, tucheze, hivyo ni vitu vidogo sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipowaambia wale vijana wakaniangalia hivi, wakajadiliana, tuongee. Mmoja akaniangalia hapa akasema, Jumapili akaanza kuniambia huwa anaenda wapi. Unaona sasa? Okay, akasema huwa anaenda mahali fulani. Nikamwambia mimi sina shida na hiyo vitu. Nimesema hivi, si mngetaka kucheza kinanda? Njoni mkae msikie neno la Mungu. Kinanda mtacheza. Hawakuwahi kurudi hapa mpaka leo. They went. Namshukuru Mungu. Msingi lazima ueleweke. Tusipowafundisha watu neno wataharibika. Amen.
Mm.
Na tunafundisha alafu tunauliza, Dorcas, hivi ulisikia haya mafundisho kweli? Usiogope kuulizwa, ulishasikia tukisema hivi. Mbona unaendelea kuishi hivi? Why are you doing this and we taught this? Hata shuleni si huwa mnafundishwa. Zamani wakati hawajatoa fimbo, kabla hawajakataza wanafunzi kupigwa, si ndio? Walikuwa walimu wanachapa, si ndio? Wakikufundisha wanatoa test, si ndio? Ukifail, Kama mkuchapwa poleni sana. Sisi tulipigwa. Unachapwa kweli staff room. Alafu unaambiwa rudi darasani usome tena. Tena wanaleta test tena, yani hivyo mpaka utakapoelewa. Nini maana yake? Neno la Mungu. Fanya maamuzi kwa kusoma neno la Mungu na kulijua. Ukishalijua utaamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna ujinga mwingine huwezi kufanya, na kuna dhambi na kuna maisha huwezi kuyaishi kwa kuwa tu unalijua neno. That is the only thing. Lakini kwa kukosa kulijua neno, kuna maisha utayaishi mabaya. Kwa hivyo neno la Mungu ni msingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata mikesha, mimi usiendeshi mikesha kama unavyoendesha watu. Eti mfungue vyombo, mcheze mpaka asubuhi. What is that? Watu wako tu mpaka asubuhi. Eti baada ya hapo tulikuwa tunakesha. Acheni ujinga. Tunaomba, tunasifu, tunaabudu sana, tunaomba sana, tunasoma neno sana. Mtu akitoka hapo ukimwambia umetoka wapi?
Anakuambia Yesu ni Bwana, nimekesha. Anasikia ameshiba roho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ninafanya huduma huku kabla sijaenda Tanzania, walikuwa wanafanya makanisa huku na Mbwani, kulikuwa na mikesha. Mpaka mimi nikasema hakuna haja ya mikesha. Wanakesha kule makanisani, wakitoka mambo ni ya Yesu. Nikasema sasa hakuna haja ya watu kukesha. Huu ni ujinga. Sisemi makosa, nasema nilichokiona. Mikesha ambayo haina neno haifai kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wafundishwe neno, waombe, watafute uso wa Mungu, wajae nguvu za Mungu. Hawa ni watu bora, na hiyo ndio mikesha inayostahili. Kwa hivyo unakuta vijana wamekusanyika, wanaenda kukesha, wamecheza asubuhi, kuanzia wakati wameingia kanisani mpaka asubuhi wanacheza tu. Shetani akiwakuta anafanya tu, wanaanguka, wanaenda, kwa sababu hawana neno. From today, soma neno la Mungu na uamue sawa sawa na nini? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina ya mavazi hutavaa tena ukishalijua neno. Sawa? Hakuna mtu atakwambia. You just feel in your heart, in your spirit. Neno la Mungu linasema watakatifu wanavaa hivi, watu wanaomjua Mungu wanavaa hivi. Then you just leave it. Kwa sababu neno la Mungu limekwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasemaje? Ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wa nafsi yake. Kwa hivyo utaanza kuona kwa marafiki hautakiwi kuendelea nao. Neno la Mungu litakukataza, ukiendelea na hao watu utakufa mapema. Maana inaonekana watu waliotembea na hao watu walikufa. Mnaelewa vizuri?
Amen.
Unajua siku hizi watu wanaogopa dhambi kwa sababu ya kufa, lakini utakiwa uogope dhambi kwa sababu ya neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo utaacha tu marafiki wengine, utaacha. Kuna vitu utaacha, kuna movie hautaangalia. Kuna maneno watu wakianza kuongea you just go off. Unajua go off, unatoka tu unaenda, hata uwagi, you just go. Sasa kwa nini umeenda? Yaani tulikuwa tunataka tuongee na wewe. Ah, mimi siwezi. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hivi vijana wanakuwa kama wanawinda mbwa. Kila msichana, kila yaani hautapatikana huko. Kwa sababu unalijua. Mnanisikia kweli? Mimi nifundishe, mkiishi kinyume ni ninyi wenyewe. Shika neno la Mungu. Itakukatalia vitu vingine, sawa? Just off. Na ni makosa sana watu kushika dini wasilijue neno. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ukiuliza kwambia na dini yangu. Huko wanasemanga kwa nini? Nashiriki. Mimi nashiriki mahali fulani. Nataka nikwambie kitu. Lijue neno, usishike dini. Amen. Usiseme mimi nashiriki mahali fulani. Neno la Mungu lijue. Na sio makosa kuwa mahali fulani, ila lijue neno. Alafu uamue sawa sawa na nini? Na neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua ukilijua neno la Mungu hawezi kujiua. Si mnasikia ile wanafanya committing suicide. Mtu anaamua kunywa sumu so that he may die. Aweze kufa. Kwa nini? Neno la Mungu litakwambia Yesu ni uzima. So you don't die. Haya mambo ya dunia yote utayakataa kwa sababu ya neno. Utafanya maamuzi kwa neno la Mungu. Zaburi 119, soma 104 to 105. Psalms 119, 104 to 105. Nakaribia mwisho. 104 inasema nini?
Kwa mausia yako nitajipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uovu.
Yes. Unaona? Kwa mausia yako nitajipatia nini? Ufahamu. Sasa hebu niwaulize. Hamjawahi kukutana na watu wanasema wanajua? Hata wewe hujawahi kusema unajua. Psalms 119 verse 104. Zaburi 119 mstari wa 104 hadi 105. Sawa? Unajua hakuna Ujuaji kwenye dunia hii. Psalms 119, 104 to 105. The same book tumesoma. Ni verses 104 to 105. Mmepata? 104 to 105. Soma Kiingereza inasemaje? Umeipata? Hujapata? Psalms 104, 119, 119, 119. Alafu 104 to 105. Soma Kiingereza. Abigail. Soma na sikiliza. Soma 104, 105.
Kuanzia
Mstari wa 104, chapter 119, verse 104 and 105. 104, it's Psalms 119, chapter 119. 104, read.
I again understand from your instruction.
Yes.
So I hate anything that lead people the wrong ways.
Yes. Unaona? Kiswahili kilisema nimelijua neno lako, kwa hivyo nimechukia kila njia iliyo mbaya. When you know the word of God, you'll hate every evil thing. Hata mtu hata kwambia. Kuna maisha siwezi tu kuyaishi because I know the word, nalijua neno la Mungu. Na anasema kwanza nimelijua neno nikawa na ufahamu. Nikakuuliza swali. Haujakutana na vijana wanakuambia wanajua? Haukutana na watu wazima wanakuambia they know? Nataka nikwambie leo, in this world ujuaji haupo. The only way unaweza kuitwa mtu anayejua ni wakati unalijua neno la Mungu. Neno la Mungu ni ufahamu. Sawa? The word of God is knowledge. Yangu inasema hivi. Hebu niangalie. Neno la Mungu ni maarifa. Yangu inasema hivi. Psalms 119. Soma Biblia yangu tunapoenda kumaliza. Psalms 119 verse 104 15. Anasema, though through your precepts I get understanding, therefore I hate every false way. Umesikia hiyo? Kupitia neno lako nimepata ufahamu. So I hate every false way. Kwa hivyo neno la Mungu litakufanya uchukie kila njia isiyo sahihi. Umeelewa? Kila njia ambayo sio sahihi utachukia tu. Kwa hivyo sio lazima mtu akwambie uache njia fulani, ila kwa kulijua neno kuna njia utaichukia, kuna maisha utayachukia. Ukishalijua neno utachukia dhambi, utachukia uchafu. Kupitia neno lako nimepata ufahamu. Kwa hivyo wajuaji ni wale wanaolijua neno. Haleluya. Mtu akwambia mimi mjuaji, mwambie hujui kitu wewe. Anayejua ni yule anayelijua neno, ndio mwenye ufahamu. Unakutana na mtu anakuambia eti yeye anajua mpaka unamhurumia. Sasa unajua nini? Kuongea hujui, kuvaa hujui, maisha yenyewe yamekushinda. Unasema unajua. What do you know? Mwenyewe unaishi maisha machafu, dhambi zimekushinda kuacha. Sasa unajua nini? Kujua kunatokana na neno la Mungu. Ufahamu unatokana na neno la Mungu. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mtu mjuaji kwa kujua neno. Huo ndio ujuaji mzuri. Mwambie mwenzako huo ndio ujuaji mzuri sasa.
Huo ndio ujuaji.
Alikuwa naima, oh mimi najua dunia. Unajua nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikikuta mjuaji mlete nimwambie. Mleteni hapa. Nitamnyorosha, unasema Kiswahili. Nitamnyorosha.
Tanzania tunasema nitamnyoosha. Nitamnyoosha hivi kama mstari. Eti ninajua. Unakutana na vijana wanakuambia wanajua. Hakuna kitu unajua kwenye ujana, ushamba tu. Mambo ya vijijini haya. Mambo ya ushago. Kujua neno ni ufahamu. Alafu anasema kupitia hilo nimechukia kila njia mbaya. Hebu jaribu kufikiria. Ulikuwa unataka kwenda hivi ukaona nyoka. Si unarudi eh? Au unaiua vyovyote vile uwe au asiendi tena. Maana ukishalijua neno kila njia mbaya utaiona na ukishaiona utaichukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kila mtu mbaya utaona hapana, hebu nipite huko, nisipite hapo. Kila kitu ambacho sio sahihi utageuka na kukiacha. Kwa sababu gani? Umelijua neno. Neno ni ufahamu.
Wow.
Ufahamu. Haya, niendelee kumaliza. Your word is a lamp to my feet. Mlisoma kweli mstari huo? Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unaweza kutuma kwenye nyumba yenu bila taa, uende utafute vitu mpaka uchukue torch, ndio? Kwa nini unachukua torch? Ndio uone. Kwa hivyo neno la Mungu ni taa. Kwa hivyo hebu shika hivi. Neno la Mungu ni nini? Ukiwa unapita maisha ya ujana unamulika tu na kuendelea na safari. Unamulika tu kwa neno. Unamulika kwa nini? Sijasema ununue tochi utembee nao kila mahali. Nimesema ulishike neno umulike njia. Sawa? Naenda unapita tu, unapita tu. Ukienda college una taa. Ukienda mji mwingine una taa. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, ni mwanga wa njia zetu. Kwa hivyo watu wanaolijua neno safari yao ni salama, hata kujikwaa hawezi. Si utaona mawe, sema hii ni mawe, unapita. Hapa kuna shimo, unazunguka unapita. Sasa unamulika na kuona. Sasa kama hauna neno ni sawa na kusema hauna taa. Kwa hivyo wewe ukijua mambo ya dunia alafu unasema unajua, ngoja tu utaanguka. Ukishaanguka tutakujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kijana wangu anacheza kule nyumbani, na usikimbie sana. Huyo hapo. Akishaanguka ndiye analia, anasema nilikwambia usikimbie. Najaribu kusema nini? Tunakwambia ulijue neno, unasema ah. Kuna watu hapa duniani ukiwaambia habari ya neno la Mungu wanaona kama ni mambo ya ajabu sana. Wanasema ni mambo ya upumbavu. Unanielewa kweli? Neno la Mungu linasema neno la nini? Injili ya msalaba, neno la msalaba ni nguvu, ni upumbavu kwa wanaopotea, bali ni nguvu ya Mungu kwa wanaookolewa. Nisikilize. Wanaona neno la Mungu kama ni ya ovyo, vitu vya ujinga hivi. Hata wengine wao wanaenda mbali na kudharau watumishi wa Mungu. Sema makanisa ndio kitu gani? Mungu ndio nini? Watumishi wa Mungu ndio vitu gani? Unajua mpaka inafika mahali wanaonanga watumishi wa Mungu waliokosa kazi. Yaani hawa ni watu walikosa kazi. Kwa hivyo wamefungua vituo wakusanya sadaka na mambo kama haya. Watu wakikutana nao wanaonanga hawa watu walikosa kazi, afadhali wangeenda kulima nyanya wauze na vitunguu. Sikiliza vizuri. Hakuna kazi kubwa kuliko kazi ya Mungu. No big work. Na nikwambie leo, watu wanaolijua neno wanataa kwenye mikono yao.
Amen.
Wana mwanga kwenye njia zao.
Amen.
Sio rahisi kujikwaa. Kwa hiyo ukikataa neno tutajua ukianguka, sawa? Ukishaanguka sasa, tulikwambia ulikuwa unapita unacheka, tunaimba, tunaabudu. Sio ulikuwa unapita unacheka hapa. Mimi wanawaangalia tu. Si mlikuwa mnapita mnacheka, hao wanaimba imba nini? Wamekosa kazi. Hii kanisa gani ndogo hii? Hiyo sio shida. Mungu aliye hapa, hata hili jengo halinitoshi. Nikwambie ukweli. Na Mungu aliye ndani yangu. Hey. Nisiseme vizuri. Acha nikwambie. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani. Ndio maana kwa ujasiri huo nimekuja kuweka madhabahu hapa, nimehubiri Mungu. Wewe unauliza umewekaje hapa madhabahu? Kwa nini umeweka? Ni nini kimekusukuma? Nataka nikwambie hivi.
Ninamwakilisha Mungu na serikali yake hapa duniani. Kwa hivyo inafika mahali wakati wanadharau watu, wanadharau watumishi wa Mungu, wanaona kama hawana kazi, watu ambao wengine wanasema wameacha shule. Mimi niliacha shule. Wapo walioacha, lakini mimi sikuacha. Kwa hivyo wanadharau watu watumishi wa Mungu, hakuna kitu, hakuna kitu. Sasa kama ni, kwani kuna kitu gani huyo Mungu amewapa? Sisi tunao utajiri ambao haulingani pesa. Tunao utajiri ambao haulingani mali. Unanielewa kweli? Haulingani mashamba. Utajiri tulionao haulingani mahospitali yaliyo Kenya yote yakikusanywa kwa pamoja. Utajiri tulionao hata benki kuu za taifa la Kenya haziwezi kutununua. Unanisikia vizuri? Kwa hivyo neno la Mungu litakusaidia kufanya maamuzi vizuri, na utafanya sawa sawa na neno. Neno la Mungu ni taa. Kwa hivyo ukiona hili kanisa liko hapa, tumelete taa mawe tatu, ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilianza kumulika tu hapa na mulika, nikaanza kukesha, kesi imeanza. Jamani. Yaani na kuimba ni shida pia. Kukesha nao kumekuwa shida. Kwa sababu taa inamulika na haitazimwa, itawaka. Na siku sio nyingi wataona kwenye mlima taa inawaka, wataanza kusema tutoke gizani twende kwenye taa. Kama mmeelewa mseme amen. Tunaenda kwenye taa, tumeiona mawe tatu. Wanaanza kwenda, wanaanza kwenda. Hata wale walioshikwa na dini imewashika kamba, minyororo, na hii dini imetushosha, tumechoka na hii dini, watarusha mateke, tunachoka. Wanakuja. Tumeona taa inawaka. Iko wapi? Pale mawe tatu pale, karibu na Hotel 60 pale, pale kuna taa inawaka. Twendeni.
Amen.
Na watakuja kwa sababu taa huwa inavuta hata visivyovutika, huwa inavuta kumbi kumbi. Wadudu wanakuja tu wa kila namna. Sasa ukianza kukusanya usichukue na wadudu, unachukua kumbi kumbi peke yake, unaacha wale wengine, sababu taa inawaka na wanaokwenda pale hawajikwai. Sitarajii kusikia alikuwa hapo kanisani yakaharibika. Hakuna kitu kama hicho kwa jina la Yesu. Kwa nini? Wamekuja kwenye taa, watajikwaje? Wataangukaje? Kanisa lina nguvu, maana ni taa ya ulimwengu, na watu waliookoka wana nguvu, ni taa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wanadharau, wanaona hii kazi gani hii? Hawa watu walikosa kazi ya kufanya. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako sisi ni matajiri sana. Sio mwambie, mbona unaogopa? Mwambie vizuri, sisi ni matajiri sana.
Sisi ni matajiri.
Mwambie utajiri wetu sio pesa,
Utajiri wetu sio
sio mali, sio magari, sio punda, sio farasi, sio barabara lami.
mali, sio magari, sio punda, sio farasi, Sio barabara.
Tuna utajiri wa kiroho.
Tuna utajiri wa kiroho.
Amen.
Amen.
Huo utajiri hata kama huna kitu, unapita tu mambo yanafanyika, maana ni utajiri. Madokta wakishindwa, mwambie na wagonjwa waje, sawa? Madokta wafanye nini?
Wakishindwa.
Wakisema wewe hii tumbo imeoza, utakiwa ukufe baada ya 2 years. Mleteni hapa. Mwambie tuna dawa. Akija tunaweka tu kwa jina la Yesu, dakika moja. Kitoa mkono hivi hakuna kitu. Alafu unampeleka kwa daktari, hebu pima uone kama bado iko. Unakuta ilishapona, amekuwa mzima. Sisi tuna utajiri kuliko hiyo. Utajiri wa pesa utanunua mpaka jeneza. Lakini Mungu anunui jeneza hata siku moja. Yeye anaponya na kuwapa watu uzima wa milele. Ndio maana mimi siruhusu mtu kudharau watakatifu, kudharau watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukimkuta mtu mwenye dharau, mwambie awe anapita pembeni huko nisimuone. Akitaka kudharau vizuri, aje face to face. Mwambie tu alisema uende face to face na dharau yako. Ataona mambo. Sikudanganyi, atakuja kusimulia. Kwa sababu ifika watu wanakuwa na dharau kama nini, si ni kitu gani? Si Hata wanaokwenda kwa Mungu hawajielewi. Eti nimeenda kwa Mungu lakini unafikiria fikiria nini? Shida nini? Naona kuna communication. Bwana Yesu asifiwe. Umechoka? Maana nimesikia kama mnafanya communication, mawasiliano. Naenda kumaliza, anasema always ask Jesus to lead you to decide. Andika hiyo ya mwisho. Always ask Jesus to lead you to decide. Don't rush to make decisions. Ukitaka kuamua, mwambie Yesu. Hata kama hujui kuomba, si niliwaambia mwe mnakuja maombi. Just tell Jesus, help me to decide. Always ask Jesus to lead you to decide. Maamuzi mazuri ni yale unamwambia nani? Yesu nisaidie kuamua. Tunaenda kumaliza. Yesu nisaidie kuamua. Yaani nimeshindwa kuamua hapa, naamua nini? Hata kama hujisema Jesus help me. Na utulie tu, atakwambia cha kufanya. Na Yesu ni mwaminifu sana. Hata kama hujaomba kwa sauti, Yesu nisaidie. Hata sema tu Jesus help me. Inatosha. Na utaanza kusikia fanya hivi. Fanya hivi. Kama huyu fanya hivi, fanya hivi. Au usifanye, usifanye, usifanye. Ukishasikia ile sauti unafuata, umeshinda. Mnasikia? Always ask Jesus to lead you to decide well. Don't rush to make decisions. Usifanye maamuzi haraka haraka. Haraka. Leo sitaenda kanisani. Haya ni maamuzi ya haraka haraka, si ndio? Sitaenda kanisani. Ukija kuuliza kwa nini? Yohana 10:4. John 10:4. Soma haraka tumalize. John 10:4. John 10 verse 4. Inasema nini Kiswahili? Yohana sura ya 10 mstari wa 4 inasema nini? Tumalize.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Sasa kondoo wanamfuata mchungaji, maana wanaijua sauti ya mchungaji. Maana yake ni kwamba Yesu ndiye mchungaji. Sawa? Sasa watu wakisikia sauti yake, sauti imetokea wapi? Kwa huko wanafuata. Kwa hivyo tukishafika kanisani, njia rahisi ya kufanya maamuzi kwenye maisha tukiwa hapa kwa Mungu wetu mtakatifu wa Israeli, hebu fuata sauti ya Yesu, maelekezo ya Yesu yako kwenye neno. Sawa? Unachokisikia moyoni, Yesu anasema nini? Fuata hiyo njia, utashinda kwa jina la Yesu. Nimemaliza. Leo tumevuta muda, lakini tusameheane, siku nyingine tutajaribu kuokoa muda kwa wale ambao wamechoka. Ni kwamba neno la Mungu likusaidie. Yes. Na Yesu akusaidie. Mwambie tu nisaidie kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa kijana kama huyu, nikiwa primary school. Nilikuwa naumwa tumbo. Tumbo. Mnaelewa Kiswahili changu? Nikisema nilikuwa naumwa tumbo mnaelewa? Yeah. Nilikuwa nafikiri nilikuwa nagonjeka. Unajua kuna sema nilikuwa nagonjeka tumbo. Sasa kule tunasema nilikuwa naumwa tumbo. Yaani ilikuwa inauma sana. Tumbo liliuma sana. Nilikuwa mdogo kama huyu. Darasani, nikatoka darasani nikiwa naenda lunch time. Nikakaa katikati ya lami kama hiyo, nikakaa katikati. Nikasema kwa namna tumbo inaniuma, gari lipite tu juu linigonge. Siwezi kuendelea. Nishawahi kuumwa na tumbo hivyo. Nikasema nakaa hapa barabarani nigonge gari. Yaani tumbo linauma mpaka nasema nigongwe, ni sitaki kuishi. Tumbo. Nikakaa, gari alikuja, akaja mtu. Akaja mtu naona anakuja kwa anakanyaga na cross barabara anakuja. Akanishika. Akasema, "Hey, mtoto, nini kinaendelea hapa?" Nikamwambia, naongea naumia. Tumbo. Yaani nina tumbo lime. Tumbo. Akanishika mkono.
Akaniambia, kwa sasa kwa nini umekaa hapa kama tumbo linakuuma? Mimi niliona tu afadhali kufa sasa. Unaona haya ni maamuzi. Afadhali kufa nigongwe na gari niende, maana tumbo inanisumbua. Akaniambia hapana, usiamue hivyo. Akanitoa, akanisimamisha, umetoka wapi? Akaniambia jikaze uende nyumbani ila usirudi shule, nenda umwambie mama unaumwa. Nikatoka nikajikaza. Unajua nilipofika nyumbani ilikuwa ni shida. Nilikuwa najivuta maana tumbo linauma sana. Nikafika nyumbani nikamwambia mama tumbo linaniuma. Na tulikuwa tunaishi kiaskari sana. Kwa hivyo nikaambiwa tumbo litapoa, geuza urudi shule. Kakula chakula, go back. Lakini okay, niachie hapo. Wewe unafikiri ni kuamua kukaa kwenye barabara ni uongo? Ilikuwa sahihi? No. Maana yake sio Yesu alinisaidia hapo, shetani alikuwa ananipeleka. Lakini huyu mtu alikuja kunisaidia tu nitoke, lakini nilikufa. Kwa nini? Nilikuwa naamua vibaya kwa kuwa ninaona mambo hayaendi vizuri. Lakini nafikiri ningemwambia Yesu hata nisingekaa kwenye barabara, ningefika tu nyumbani. Kwa hivyo ukimwambia Yesu anatoa maelekezo hapo hapo kwamba usifanye hivi. Ukichukua jiwe umpige mwenzako, anamwambia weka jiwe chini, si ndio? Tupa na tupa. Hauwezi kumlenga mwenzako. Lakini kama hauna Yesu atakaye kuongoza, kila siku kesi, umetoboa jicho la mtu, umegonga kichwa, sijui nini. Si mnasikia hizo kesi? Ni kwa sababu watoto hawa hawana Mungu, wamejaa mashetani, roho chafu. Yaani akichukua jiwe hivi, ukisimama unasikia ngii, umeshatoboa kichwa. Nilimwona mtoto mmoja, hawa ni wakubwa, yani kama mdogo, yani kama huyu lakini mdogo kidogo. Mwenzake alikuwa amesimama hivi. Kale katoto kakasimama kakarudi nyuma hivi. Kalimkanyaga tumbo hapa. Akaanguka chini akazimia. Kuna watoto wamejaa mashetani. Picha. Hey, nikauliza hii imetoka wapi? Nikafuatilia, wanaona movie ile ya mateke ile. Kwa hivyo ameamua kumuonyesha mwenzake na mimi najua. Sasa huyo anayeonyeshwa hajui, alikanyagwa hapa chini. Unaonaje hiyo mtoto akiendelea hivi mpaka akifika mtu mkubwa anapiga mpaka polisi huyo? Kwa sababu kuna vitu vimekaa ndani yake, sio roho chafu. Kwa hivyo ukimwambia Yesu nisaidie, roho chafu zinaenda, anakusaidia yeye kuamua. Hautaamua kufa, hautaamua kufanya si kutupia watu mawe, kuwa kisirani. Mimi siwezi kufanya kazi, anaondoka nyumbani asubuhi. Kuna watoto wa aina hiyo. Mpaka jioni anakuja kula ugali. Hey! Kizazi kibaya hiki. Yesu akusaidie kufanya maamuzi. Na ukitaka kuishi vizuri katika maamuzi hayo, Yesu ndiye anakusaidia. Mungu akupe neema. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza kwa kusema mambo hayo matatu muyaishi na mtafanikiwa katika maisha yenu. Kila maamuzi yatakuwa mazuri. Mungu awabariki. Tusimame tumshukuru Mungu, tumalize ibada kwa jina la Yesu.